Ni kama utabiri wa ndugu Godbless Lema unatimia sasa. Utakumbuka miongoni mwa taarifa kubwa sasa hivi ni kuhusiana na Wenje kuhamia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kuna hizo picha ambazo umewekewa hapo, inamuonyesha Wenje akiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi mwaka huu 2025, Dr. Samia Suluhu Hassan. Labda tu nikukumbushe baadhi ya nyadhifa mbalimbali za Ezekiel Wenje aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Chadema kanda ya Ziwa na mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho, Ezekiel Dibogo Wenje. Sasa Godbless Lema hajanyamaza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, hii ni clip hapa ameiweka, inaonekana alikuwa akizungumza na vyombo vya habari. Imeandikwa pale, huyu hafai kuwa Chadema, ningemfukuza. Lema amkataa Wenje. Lema alikuwa akizungumza kwamba angekuwa na nafasi kwenye chama hicho kikubwa basi angemtoa Wenje, kwamba alikuwa hafai kabisa. Msikilize hapa Lema.
Mimi ningekuwa na mamlaka ya kichama kabisa, yale mamlaka ya kichama, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa Chadema leo. Yes. Mimi ningekuwa naweza nikashawishi mamlaka ya kichama, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa Chadema leo.
Baada ya kumsikiliza, ngoja nipitie baadhi ya comment kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hapa mmoja kati ya wadau ameandika, huyu mwamba yupogo mbele ya muda always. Mtu mwingine ameandika, Lema upo sahihi mara nyingi kamanda, saluti kwako. Mtu mwingine ameandika, wewe jamani nabii. Mtu mwingine ameandika, mwamba huyu hatari sana, tukishika nchi wewe ni waziri mkuu. Sawa. Mtu mwingine ameandika, God bless ndio jina la mwamba wa kaskazini. Mtu mwingine ameandika, nabii ni mmoja tu Tanzania, Nabii Lema. Unabii umetimilika, uko mbele ya muda. The Telescope, God bless Lema, huwa uko mbele ya muda. Mtu mwingine ameandika, unaumia ukiwa wapi kiongozi mwenzio amechagua usahihi. Tarehe 29 Oktoba tuko tayari kutiki nabii. Comment ni nyingi sana, wengi wakimsifia. Sikiliza, baada ya kusikiliza hiyo sauti bila shaka unaweza ukadondosha comment yako hapa. Nini maoni yako? Kwa sababu hiki kitu Godbless Lema aliwahi kukizungumza. Tumechangamka.